Na mimi nimewahi kutamka kwamba Lowassa ni fisadi, Mwembe Yanga, wala sikuficha. Lakini naomba niseme mimi pia ni padri, wengi wenu mnajua lengo la padri ni nini, lengo la askofu ni nini? Kuhakikisha binadamu wakimaliza maisha duniani unamwingiza mbinguni hata kama alikuwa mkosefu. Kwa hiyo mimi baada ya Lowassa kufariki, yale yalishaisha, natafuta namna ya kuingiza roho yake mbinguni. Kwa hiyo mimi sina doa tena, hata kama nilisema ni fisadi Lowassa. Ndio maana wale waliosimikwa kwenye msalaba na Yesu siku ile anapelekwa pale Golgotha, mmoja amekaa kulia, mmoja kushoto. Mmoja anasema wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe basi wewe mwenyewe. Yule mwingine anasema Baba, nisaidie, Mungu wangu nisaidie, wewe una uwezo wa kuniokoa. Yesu akamwambia leo hii utakuwa mbinguni pamoja na mimi. Sasa mimi ni nani kumhukumu Lowassa katika dakika yake ya mwisho? Yale ya duniani yamekwisha. Na sisemi kwa sababu sina rekodi. Rekodi zangu zote ziko mpaka leo, ile nililosema la ufisadi, kwa sababu nilienda mpaka sijui hata kama mnajua, mkitaka kucheki mtu ufisadi wa mtu mnaenda wapi? Mnaenda sekretariat ya maadili, unalipa hela kwenda kukagua ile daftari ya kiongozi. Kwa mimi nilikuwa na rekodi zote, lakini katika hatua hii naomba niunganishe tu hapo, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Ndugu zangu, sijui kama nimewaridhisha, lakini ungeweza kuweka kategori ya Watanzania mbalimbali, na kama nilivyosema, hata kategori ya waandishi wa habari. Na mimi nimewahi kutamka kwamba Lowassa ni fisadi, Mwembe Yanga, wala sikuficha. Lakini naomba niseme mimi pia ni padri, wengi wenu mnajua lengo la padri ni nini, lengo la askofu ni nini? Kuhakikisha binadamu wakimaliza maisha duniani unamwingiza mbinguni hata kama alikuwa mkosefu. Kwa hiyo mimi baada ya Lowassa kufariki, yale yalishaisha, natafuta namna ya kuingiza roho yake mbinguni. Kwa hiyo mimi sina doa tena, hata kama nilisema ni fisadi Lowassa. Ndio maana wale waliosimikwa kwenye msalaba na Yesu siku ile anapelekwa pale Golgotha, mmoja amekaa kulia, mmoja kushoto. Mmoja anasema wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe basi wewe mwenyewe. Yule mwingine anasema Baba, nisaidie, Mungu wangu nisaidie, wewe una uwezo wa kuniokoa. Yesu akamwambia leo hii utakuwa mbinguni pamoja na mimi. Sasa mimi ni nani kumhukumu Lowassa katika dakika yake ya mwisho? Yale ya duniani yamekwisha. Na sisemi kwa sababu sina rekodi. Rekodi zangu zote ziko mpaka leo, ile nililosema la ufisadi, kwa sababu nilienda mpaka sijui hata kama mnajua, mkitaka kucheki mtu ufisadi wa mtu mnaenda wapi? Mnaenda sekretariat ya maadili, unalipa hela kwenda kukagua ile daftari ya kiongozi. Kwa mimi nilikuwa na rekodi zote, lakini katika hatua hii naomba niunganishe tu hapo, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Ndugu zangu, sijui kama nimewaridhisha, lakini ungeweza kuweka kategori ya Watanzania mbalimbali, na kama nilivyosema, hata kategori ya waandishi wa habari. Na mimi nimewahi kutamka kwamba Lowassa ni fisadi, Mwembe Yanga, wala sikuficha. Lakini naomba niseme mimi pia ni padri, wengi wenu mnajua lengo la padri ni nini, lengo la askofu ni nini? Kuhakikisha binadamu wakimaliza maisha duniani unamwingiza mbinguni hata kama alikuwa mkosefu. Kwa hiyo mimi baada ya Lowassa kufariki, yale yalishaisha, natafuta namna ya kuingiza roho yake mbinguni. Kwa hiyo mimi sina doa tena, hata kama nilisema ni fisadi Lowassa. Ndio maana wale waliosimikwa kwenye msalaba na Yesu siku ile anapelekwa pale Golgotha, mmoja amekaa kulia, mmoja kushoto. Mmoja anasema wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe basi wewe mwenyewe. Yule mwingine anasema Baba, nisaidie, Mungu wangu nisaidie, wewe una uwezo wa kuniokoa. Yesu akamwambia leo hii utakuwa mbinguni pamoja na mimi. Sasa mimi ni nani kumhukumu Lowassa katika dakika yake ya mwisho? Yale ya duniani yamekwisha. Na sisemi kwa sababu sina rekodi. Rekodi zangu zote ziko mpaka leo, ile nililosema la ufisadi, kwa sababu nilienda mpaka sijui hata kama mnajua, mkitaka kucheki mtu ufisadi wa mtu mnaenda wapi? Mnaenda sekretariat ya maadili, unalipa hela kwenda kukagua ile daftari ya kiongozi.
Kwa mimi nilikuwa na record zote, lakini katika hatua hii naomba niunganishe tu hapo, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Ndugu zangu, sijui kama nimewaridhisha, lakini ungeweza kuweka kategori ya Watanzania mbalimbali, na kama nilivyosema, hata kategori ya waandishi wa habari